Mkoani Shinyanga. Mimi nilichukuliwa kuja Dar es Salaam na bibi yangu. Baadaye baba alifariki, kwa hiyo baada ya hapo nikawa sina mawasiliano na mtu yoyote, yani upande ule. Kwa na mdogo wangu alibaki huko. Kwa naye sikuweza kujua chochote mpaka hivi sasa hivi. Kwa hiyo nilivyokuja Clouds, tulikuwa tunalelewa na baba.
Mlikuwa mnalelewa na nani pale? Tukumbushe hiyo story ilivyokuwa ili anayesikiliza aweze kuipata vizuri hiyo story yako jinsi ilivyokuwa.
Baada ya mama kuondoka
Baada ya mama kuondoka tulikuwa tunakaa na baba.
Kwanza mlikuwa mnaishi wote?
Tulikuwa tunaishi wote.
Baba, mama.
Baba siwezi jua kama walikuwa wanaishi wote kwa kweli.
Okay.
Ila mimi ninachojua tu ni kwamba nilikuwa naishi na bibi. Nilikuwa naishi na bibi. Baada ya hapo baba alioa, baada ya kuoa bibi mzaa baba ambaye ni bibi yetu mkubwa, bibi mzaa baba kabisa ashafariki.
Bibi mzaa baba. Okay.
Unaona? Baba akaoa, kuoa tukawa tunaishi na baba na mama akufikia na mdogo wangu, na huyo mama alikuwa na watoto wake pia, unaona? Lakini mwisho wa siku aliachana, unajua vile. Kwa hiyo nahisi na huyo mama naye aliondoka akaenda kurudiana na mwanaume wake ili familia yao waendelee kulea familia kwa sababu alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku baba alioa mwanamke mwingine, unaona. Lakini mateso, manyanyaso, unajua vile. Mdogo wangu yeye alishindwa, unajua vile. Kwa hiyo mimi nikabaki kwa sababu ni mtoto wa kike, nikasema siwezi kwenda popote, yani lazima nibaki, unaona. Kwa hiyo akawa anakimbia nyumbani, yani akienda shule harudi. Wanambeba, yani baba anaenda anamtafuta anamrudisha, lakini mwisho wa siku anakimbia tena.
Anapotea tena.
Mimi nilibaki, lakini bibi alikuja. Alikuja Shinyanga. Yeye kipindi hicho alikuwa amehamia Dar es Salaam. Alikuja Shinyanga kutembea, na alikuja kusalimia. Alipita hadi kwa baba. Kwa alipopita hadi kwa baba, baba akamwambia huyu inabidi umchukue uondoke naye. Kwa hiyo mimi nikawa nimekuja na bibi.
Dar es Salaam sasa.
Nikawa nimekuja na bibi Dar es Salaam. Basi kwa nilipofika huku muda ukawa umeenda sana, baba alisema atakuja lakini hakuweza kuja. Muda ukawa umeenda, sikujua chochote kinachoendelea, yani kwa baba hata simu hata nini kilikuwa hamna. Unaona. Mwisho wa siku nilikuwa form 2, nilikuja kwamba baba amefariki 2010. Unaona. Baba alifariki 2010. Mimi nilikuja huku kama 2008 2009. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka tu baba alifariki 2010. Kwa hiyo sikuweza kupata taarifa zingine zozote kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine, unaona. Basi mimi nilikuja kupewa hizo taarifa nikiwa form 2 2014 ndio niliambiwa. Basi nililia tu, lakini sikuweza kujua chochote kuhusu mdogo wangu nini. Yani hata baba alipozikwa sikuweza kwenda kwa sababu hali yenyewe ya maisha. Ndio hivyo. Kwa mwisho wa siku ndio nikaja kwenu kumtafuta mama yangu. Baada ya kusema story nini ndio akawa amepatikana mdogo wangu.
Unakumbuka mdogo wako wakati anapotea, kipindi hicho anatoroka toroka, alikuwa na umri gani?
Alikuwa mdogo, yani sikumbuki. Ila tulikuwa hatujapishana sana, yani tulikuwa tunafatana tu.
Kwa hiyo hakuna ndugu wa upande wa mama yote ambaye wewe unamfahamu wala?
Hapana, yani hatumjui yoyote upande wa mama.
Na nyinyi mlizaliwa wawili?
Tulizaliwa wawili. Mimi yani baba mmoja mama mmoja, tulizaliwa wawili, ila tuna mdogo wetu mwingine ambaye upande huko mama.
Sababu gani ambayo ilipelekea yule kijana kutoroka?
Ni mateso tu na manyanyaso.
Huyo ndugu yako.
Ni manyanyaso tu kwa kweli.
ya mama mwingine
Ya mama kufikia. Ndio kilichomfanya yeye akatoroka.
Lakini alitoroka akiwa mdogo sana.
Alikuwa mdogo, yani alikuwa mdogo kusema kweli. Alikuwa mdogo sana.
Na tangia hapo hakuwahi kurudi.
Nani?
Yaani huyo mdogo wako.
hakuwahi kurudi nyumbani tena,
Hakuwahi yani alikuwa anarudi, yeye baba akienda kumtafuta anamrudisha, lakini akimrudisha anatoroka tena.
anarudisha.
Unajua vile, kwa sababu mtu anakupiga, anakufunga kamba miguu na mikono, anakukalia mgongoni, mtu anakupiga, ni manyanyaso ya hali ya juu, unajua vile.
Ndio maana akakimbia.
Kwa hiyo yeye alikuwa hawezi.
Unamkumbuka sasa, ukimwona unamjua ndugu yako?
Hapana.
Umjue?
Sikumbuki.
Na kwa nini hakuja ulivyokuja Dar kwa bibi? Kwa nini hukuja naye?
Kwa sababu alikuwa hayupo.
Kwa sababu alitoroka.
Alikuwa akashatoroka, yani hayupo. Kwa hiyo bibi alivyokuja, bibi mwenyewe hakumkuta.
Hakumkuta. Hakukufanyika jitihada za kumtafuta sasa yeye wakati ametoroka kwamba labda yuko wapi ili apatikane na wewe aweze kuja Dar es Salaam kuishi pamoja na wewe?
Hakumkuta. Sijajua kwa waliobaki. Sijajua kwa sababu mimi nilivyoondoka baba alikuwepo bado ni mzima.
Sijajua kwa kweli, yani sijui chochote kilichotokea baada ya mimi kuondoka. Sikujua chochote kwa kweli.
Sawa, kwa hiyo ulivyokuja ulisema kwamba licha tu ya kumtafuta mama, lakini vile vile kama ungeweza kukutanishwa na
Kumpata mdogo wangu.
Mdogo wake ambaye ndo wamezaliwa pamoja, mama mmoja baba mmoja.
mdogo wako.
Mama mmoja baba mmoja.
Sasa kwa bahati nzuri, kwa sababu tulimkosa mama, tulibahatika kumpata mdogo wake ambaye anasema kwamba alitoroka kutokana na mazingira na manyanyaso alikokuwa akiishi. Baada ya kuzungumza kwenye simu kwa pamoja, walikuja kugundua kwamba kweli ni ndugu, na ndio maana hata yule kijana alisema, maanake tulikuwa tunamuuliza ulienda wapi, kwa sababu baada ya mama hayupo, baba hayupo, huyu amechukuliwa kuja huku, yeye aliishi vipi, alienda wapi?
Baba hayupo.
Na alituambia kwamba alijilea mwenyewe.
Alijilea mwenyewe.
Story ni ndefu sana ambaye alishindwa kuweza kuzungumza siku ile pale. Sasa kwa kuwa wameshindwa kumpata mama, lakini na wenyewe vile vile ndugu hawajuani. Na tulimuuliza yule kijana, ukimuona dada yako unamjua? Akasema simjui, siwezi kumjua, lakini
Na akasema pia ameshawahi kufikiria kumtafuta lakini alikuwa hajui atampata wapi.
ajua atampata wapi, lakini
Badala yake akapata mtoto wa kike akampa jina la dada yake.
Akaja kumpa jina la dada yake kama vile kumuenzi.
Kama kumwenzi dada yake, akamuita Tabitha kama unakumbuka. Yes.
Ndio maana nikasema story hii ni tofauti, hawa hawajakutana na mama, lakini tukamwahidi Tabitha kwamba kutokana na uchungu ambao alikuwa nao sana siku ile, mama hakupatikana, lakini mdogo wake amepatikana.
Mdogo wake amepatikana, yes.
Kwa hiyo tukaona tunatumia siku hii hii ya leo ya kukutanisha familia tuweze kumkutanisha na huyo mdogo wake ambaye alitoroka kipindi ambacho yeye alikuwa akiishi. Haya, kwa hiyo producer wetu Bwana Hussein tuletee huyo mdogo wake anaitwa Hamis Machapati. Yeye yuko Shinyanga.
Ametokea Shinyanga tayari yuko hapa.
Ehe, ametokea Shinyanga, na ile siku ile ambayo tuliongea naye Hamisi alisema anataka kuja leo leo. Huyo ndugu yangu.
Kwanza alitaka namba, nipeni namba.
Ehe. Huyo ndugu yangu namsikia lakini sijawahi kumuona, simjui, lakini nimeambiwa kwamba dada yangu alikuwa anaitwa Tabitha. Na tukamuuliza mama yako unajua alipo? Akasema mimi siwezi, sijui mama yangu yuko wapi. Kwa hiyo hawajafanikiwa kumpata mama, lakini tunatumia siku hii ya leo kuwakutanisha kama familia.
Kumpata mama yao, yes.
Yes, kama utakopo.
Angalau umemkosa mama lakini ndugu yako wa damu uwe naye, mdogo wako.
Ehe, ndugu yako damu umempata.
Na yeye nani Hamisi awe na dada yake.
Na Hamisi alituambia kwamba maisha niliyopitia ni story ndefu sana, kwa sababu tulikuwa tunamuuliza ulikuwa unaishi wapi, ulikuwa unaishi vipi baada ya kutoroka.
Akasema mimi nimejilea tu, yani kaishiishi
Ehe.
Na ukizingatia umri alioondoka ni mdogo.
mtaani tu.
Sasa pata picha umri alioondoka alikuwa anaishi vipi, anajihudumia vipi, anajilea.
Na wewe mwenyewe ukimwona hivyo unamkumbuka? Yaani una kumbukumbu za udogo wake?
Sidhani. Nazo, lakini sidhani kama naweza nikamkumbuka kwa sura.
Huwezi kumkumbuka kwa sura. Na yeye ndo alisema yeye ndo hajui kabisa. Yaani yeye ndo alisema ehe.
Anajua tu ana dada anaitwa Tabitha basi, lakini
Basi kwa heshima na taadhima, na huyu ndio kaka yako, nakwenda kumpokea.
Yeah. Mm.
Mwijaku tena.
Karibu mdogo wangu.
Tabitha sema.
Mdogo wake.
Na huyu ndio dada yako ambaye
Tabitha umemwona kakako eh?
Njoo kae.
Nijo kabia.
Aya, kaa hapo Hamisi. Hamisi, habari?
Salama.
Habari za Shinyanga?
Shinyanga nzuri.
Wewe umeingia jana au juzi?
Niingia Jumatano juzi.
Jumatano.
Umeingia juzi Jumatano eh? Haya. Huyu ndio dada yako Tabitha.
Ndio.
Ambaye ulihadithiwa na wewe story. Na Tabitha ametuelezea maisha ambayo mlikuwa mmeishi. Alikuja kwa ajili ya kumtafuta mama, lakini kwa bahati mbaya mama hakufanikiwa kumpata. Lakini kwa kuwa wewe tuliweza kukupata kwa njia ya simu, kwa tukaona tutumie siku hii kuweza kuwakutanisha pia kama ndugu, sio mbaya. Au sio? Haya, naona sasa watu wameanza kumpigia simu.
Naona wamemuona kwenye video.
Ehe, wamemuona kwenye sawa.
Naona.
Ndio.
Anatuambia Tabitha kwamba Baada ya maisha hayo ulikopo ukiishi pale, wewe ulitoweka. Tulitamani kujua ulienda wapi na maisha ambayo ulikopo ukiishi japo kwa ufupi.
Maisha ya bila mama mzazi, mlikuwa mnaishi na mama wa kambo.
Yaani baada ya mimi kutoka pale nyumbani, ni baada ya kutoroka nyumbani, niliingia mazingira ya watu wa mtaani, nikaanza kuishi pale stendi ya zamani ya mkoa wa Shinyanga.
Ulitoroka maana yake uliondoka.
Achana sasa hivi ilipohamia Manyoni. Kwa stendi ya zamani ya mkoa wa Shinyanga pale, nimepitia maisha magumu sana mpaka hapa nilipofika. Namshukuru Mungu, ni jambo la heri, maana yeye ndio mweza wa yote mpaka hapa niliposimama sasa. Japokuwa na mtoto wangu na ana jina dada yangu nimeshamuita Tabitha, naye wa kike. Maana nilipitia mazingira magumu sana, maana baada ya baba kufa familia ilisambaratika. Yote sasa sikujua naelekea hapa, nikaenda kumzika baba Mwangoe nyumbani kwetu. Baada ya kumzika baba, maana sasa maisha ya kijijini mimi nilikuwa siyawezi, nikabidi nirudi Shinyanga mjini kukaa. Baada ya kurudi pale Shinyanga mjini kukaa, ndio hivyo sasa kwanza kujua najuana na watu moja mbili tatu, maana hata paka mtu anakuja kunipa namba za simu za kukutana na nyinyi, ni mke wa babangu mkubwa mimi ambaye ni mwalimu yuko Shinyanga, ambaye hata mimi nilikuwa nikipata tatizo mimi namfuata yeye kwamba mama, nimepata tatizo moja mbili tatu na shida hichi na hichi na hichi na hichi, ananisaidia. Kwa hiyo ndo alikuwa kama mama yangu mlezi pale mkoani Shinyanga. Ila mimi Shinyanga ambaye ndugu yangu alikuwa amebakia ni mke wa mama yangu mkubwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Maguzu.
Kwa hiyo ulikuwa na mama mkubwa na ndugu yako mwingine, ndio watu ambao ulikuwa unawategemea ndugu zako.
Ndo watu ambao nilikuwa natembea kwa kama nilikuwa nikipata shida mimi, yeye ndo alikuwa mtu wako.
Unawakimbilia.
Ndo alikuwa mtu wa kwanza kwenda kunisaidia mimi.
Lakini ulisema uliishi zaidi mtaani.
Maisha mtaani nimeishi, yani kama kulala nje siwezi sema uongo, nimelala sana mpaka hapa nilipofika nimelala mno maisha nje, maana najua maisha ya watu wa mtaani, mimi nimeishi mpaka hapa nilipopitia, mpaka kuamua kufanya kazi zangu, kazi za ndogo ndogo za kujishughulisha kupata riziki shilingi ngapi, maisha yanaendelea. Maisha najua mamangu.
Kwa siku zote hizo ulishawahi labda kufikiria kumtafuta Tabitha sasa dada yako ukiwa Shinyanga pale?
Au mama.
Yeah.
Hilo nilikuwa nalo, maana hata mama yangu mkubwa mwenyewe aliniambia. Aliniambia unataka kumtafuta nani? Dada yako. Nikamwambia ina shida, mimi nitafanya juu chini, nitafanya nini? Tutaenda kumtafuta. Hata siku ananiletea yeye simu kwamba unatafutwa moja mbili, tukawa tumeshaongea naye. Maana sasa akaniambia sasa hapa tunabidi tena tukamtafute nani? Dada yako, tunafanya nini? Nikamwambia ngoja nijipe muda kwanza kidogo nijipange, na maana huko napoenda sijajua naenda kufikia wapi. Maana huko napoenda sina ndugu, nataka nikajipange ili hata kama nikienda najua nafikia wapi. Basi akaniambia sawa. Sasa ndio hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili kitu kama hicho. Nilikuwa niko stand pale, maana mimi niko pale nakatia magari niko kwenye mabasi pale nakatia katia mabasi ya mkoani, wilayani. Sema ndio hivyo kuishishi na watu tu, mtu anakuambia mdogo wangu katia gari ile hapa, chukua kitabu, katia gari ile hapa. Maisha yanaendelea, nikipata 100, 200, 300 hiyo ndio ya kwangu, maana naitolea jasho. Maana watu wanasema vibaya kuiba, bora kidogo unatafuta cha kwako, maisha yanaendelea.
Okay.
Maana hata ambao nilokuwa nao wengine walishafariki, wengine wako jela walifungwa miaka 30, walipata kesi ya kuibaiba, maana walimuibia mtu akapewa mada kesi. Kwa hiyo hata katika grupu ambao mimi nimekuwa nalo walobakia ni wachache. Ndio maana hata mimi kuna mtu akanikutana hivi ananiambia kweli bora hata umebadilika, mbona wenzako wako hivi na hivi? Naambia inategemea na akili ya mtu sasa yeye katika maisha yake utafutaji akoje.
Sawa. Basi sawa, hongera sana. Tayari umekutana na dada yako na umetuambia una mtoto wa kike, ukaamua kumpa jina la dada yako anaitwa Tabitha.
Ndio.
Tabitha.
Sawa eh?
Ndio.
Nini ambacho unamwambia dada yako baada ya kukutana naye? Kwanza ulikuwa hata unamkumbuka, hata kama kuna picha ziliachwa kule ulikuwa unaziona?
Yaani baada ya baba kufa, yaani mimi baada ya baba kufa mimi nilikuwa nimeshaingia mazingira mtaani.
Okay.
Nilikuja kuchukuliwa na huyo mke wa baba mkubwa ambaye namuita mama mimi. Alikuja kunichukua tayari baba ameshafariki, akanambia mimi si babao kafariki, msiba huko Mwangoe, kwa hiyo nataka uende Mwangoe kamzike baba yako. Akabidi anilipie mimi nauli ya kutoka pale Shinyanga mjini mpaka kwenda Mwangoe. Kuna sehemu moja unavuka Tinde, ukishavuka Tinde kuna sehemu moja wanaita daraja la Manonga, ukivuka daraja la Manonga unaingia ndani huko. Kwa hiyo baada ya kwenda mimi kule nikamzika baba, baada ya kumzika baba, sasa baada ya kwenda kule nyumbani nikakuta ile nyumba ambayo tunakaa pale kuna watu wengine wanakaa. Kwa hata vile vitu ambavyo alivyoacha baba mimi sijui hata sasa hivi viko wapi.
Kwa hiyo hata sura ya dada yako huyu ulikuwa huijui kabisa.
Yaani ni muda, maana ni muda mno mimi. Ila mimi kauli ya mwisho naikumbuka ni kauli ya mama. Alimwambia kwamba muangalie mdogo wako anaenda kwenye moto, ndio siku ambayo niliachana mimi na dada yangu.
Okay.
Mdogo, nani alikwambia kauli hiyo?
Mama mzazi au mama?
Mama mzazi, mama mzazi nahisi atakuwa kama sijajua kama yuko hai au chatangulia mbele za haki.
Ila mama ni mwenyeji wa Maganzo, maana nilivyofuatilia ni mwenyeji wa Maganzo.
Aha. Sawa. Mama yenu anaitwa nani? Hujui na unakumbuka?
Mama
Au hata jina au kupewa? Na okay.
Nilivyoulizia kwa ndugu zetu wengine walivyobaki, wanasema alikuwa anamjua kwa jina moja tu, alikuwa anaitwa Fatuma, na sijui kama ndo lenyewe au vipi.
Uliambiwa ni mtu wa wapi?
Mtu wa Singida.
Fatma, mtu wa Singida. Ehe, baba yenu alikuwa anaitwa nani? Akumbuke?
Alikuwa anaitwa Kulwa Machapati Kasiga.
Kulwa Machapati Kasiga. Sawa. Basi tunawashukuru sana. Neno la kumwambia dadako baada ya kukutana naye?
Neno la kumwambia tu dada yangu, mimi nataka turudi tu kwanza tu nyumbani. Maana mimi nilikuwa na safari ya kwenda kupalilia kaburi la baba yangu kabla sijaja huku. Maana hata hii emergency, maana kuna mtu mwenyewe babu yangu mimi alinijia akaniambia twende kapalilie nini makaburi ya wazazi wako. Nikamwambia nitakuja, ndio ikawa imetokeza lula mimi ya kuja huko. Kabla nisingekuja huko mimi nitakwenda nikapalilia makaburi ya wazazi wangu. Ila mimi nachomuomba tu dada yangu, twende tukapalilie makaburi ya wazazi tupate hata baraka za wazazi kwanza pia.
Okay. Kwa hiyo unataka muende na Shinyanga na dada yako, sawa eh?
Ndio.
Haya, Tabitha unamwambia nini mdogo wako?
Kwanza niseme nashukuru. Nashukuru sana yani kupata hii bahati. Kwa sababu nilikuwa na mwenyewe nilikuwa na mpango wa kwenda kumtafuta, lakini nilikuwa sijui naanzia wapi kwa kweli. Kwa sababu ni muda mrefu afu sijui yoyote, yani sijui nilikuwa nikienda naanzia wapi, nilikuwa sijui. Nashukuru ni mzima. Nashukuru hujakuwa na tabia mbovu kama za vijana wengine. Hicho ndicho nilichokuwa nawaza, hata kama nikikutana na mdogo wangu atakuwa na tabia gani? Kaishi mtaani, na maana atakuwa na tabia kama za vijana wengine. Nashukuru kwa hilo.
Haya, asante sana. Haya, asante. Tutarudi kwa ajili ya familia nyingine ya nne ambayo tutakwenda kuikutanisha.
Haya, mkienda kukaa kuongea zaidi, Tabitha.
Wa All Access.
All Access ilifungua michongo. Mchongo wa kwanza ulimdondokea shabiki wa Weusi.
Nilitamani sana kuonana na Weusi.
Mimi na Kanye West tunafanana, ni kichaa muziki huyu. Afu hatumii stimu yoyote.
All Access pia ikatambua mchango wa matokeo chanya yanayotokea kwenye jamii.
The book is a fantastic book.
Look beautiful and asante kwa kuja.
Kuijua lifestyle ya celebrity unayempenda ni jukumu letu.
Unagugumia cha kuongea huru.
I'm sorry it's late. Piga kelele moja kwa wahuni.
Mtu yuko juu ya kichwa huko, hatari.
Tumefurahi kuwa na nyie, ni furaha kwa kweli.
Tulianza mdogo, tukakaza na mwendo, na tukasema hello hello Tanzania.
Ambaye anafuata. Kwa hiyo anakuja Rajab Kiponya wa Mwanza ambaye tunamkutanisha na mama yake Salma Juma Mbwana Kambi. Mama yake anatokea Morogoro vijijini. Lakini huyu Rajabu amekuja na baba yake mkubwa ambaye anafahamiana na mama yake.
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, Rajabu alikuwa hajui jina la mama. Alikuwa anasema mimi sijui jina la mama, lakini nimeambiwa tu amewahi kuishi sehemu fulani, amewahi kuishi sehemu fulani, amewahi kuishi sehemu fulani.
Kwa hiyo baba mkubwa anamfahamu mama.
Anamfahamu na maongezi ya Rajabu ndio yaliweza pia yani kutambulisha baba na nini na nini na maeneo mamake alokaa ndio imewezekana pia mamake kuweza kupatikana kiurahisi.
Kiurahisi. Na hata siku wakati wanazungumza ilikuwa wanaulizana, mama anamuuliza huyo yupo, huyo yupo. Kwa hiyo mama amesafiri na mtoto ndo ambaye ametuma voice note. Lakini Josemara, wakati Rajabu anajiandaa kuja, naomba tuwashukuru sana DSTV ambao tuko nao hapa kwa muda huu hapa. TV ni DSTV pamoja na SportPesa.
Na uzuri wa DSTV wanakuambia tu kwamba mazingatio ya kuweza kulipia kifurushi chako ni kubonyeza nyota 150 nyota 53 kisha alama reli, kwa maana kufanya utaratibu. Lakini kubwa zaidi namba yetu ni ile ile ya 0659 0707 07 kwa maana ya kuongea moja kwa moja na mtoa huduma, ambako tumeweza kukutambulishia kwa maana ya tamthilia za nyumbani hapa Geabibu. Lakini kipindi hiki ambako watoto wako nyumbani, basi zile Channel za katuni zinazidi kutaradadi wakina
Ndio yenyewe.
Watoto wamefunga shule saizi wakati wao.
yeah. Lakini pia kwa upande wa SportPesa wanakuambia wao tu kwa maana ya kuweza kujiunga jackpot ya pesa ambayo inatolewa haswa kwenye lugha zile za mikeka kwenye kubashiri timu ni kubonyeza nyota 150 nyota 87 kisha alama reli. Lakini pia kwa utaratibu wa kuweza kujiunga, ushanifahamu eh? Unaweza kutembelea kwenye mtandao wetu wa www.sportpesa.co.tz au weza kudownload ile app yetu ile. Lakini gea namba yetu ya simu ni ile ile 0677 11 65 85.
Sawa sawa.
Ushanifahamu kwa maana ya kuweza kupata kile ambacho unaweza kuita wenyewe maokoto kwenye upande wa jackpot. Haya ni mambo ambayo yanapatikana kwenye SportPesa.
Sawa, SportPesa na DStv tuko nao.
Yeah.
Sasa tumkaribishe Rajab Kiponya wa Mwanza na inakuwa ndo familia yetu
Ya nne.
Ya nne.
ya nne.
Rajab namleta.
Mlete.
Haya, Gea Habibu ananikumbusha hesabu. Rajab Kiponya alitutumia voice notes kijana huyu kutoka kule Mwanza, lakini ameambatana na baba yake mkubwa.
Sema ndugu yangu. Karibu.
Yes, karibu sana baba.
Karibu mkubwa.
Haya.
Baba mkubwa karibu hapa.
Baba
Karibu hapo.
Baba karibu sana.
karibu kae hapa.